Kama mnakumbuka jana tulifika maelezo ya hikma. Hikma pia inatakiwa pawe na mizani, kipimo. Usitoe hikma kumpa mtu asiyostahiki hikma, ile hikma utaidhulumu. Na usimnyime mtu anayostahiki kupata hikma, utamdhulumu. Lazima suala hii pawe na mizania. Na vile vile usijaribu kumpa mtu siri yako asiyoweza kuzuia siri na hana ikhlas na wewe. Na vile vile asije kuwa mtu ana jambo na khilafu ile kitu kinamghasi moyoni, ikawa asipate mtu ya kuliwaza naye na kumpa siri yake mtu aliyokuwa madhubuti, ili apite njia gani. Na ikiwa una jambo moyoni na khilafu unafanya kuizuia mno, utapata maradhi aina mbalimbali. Na maradhi mawili sasa hivi inachukua nafasi duniani, sukari na presha. Na mmoja katika maradhi mawili haya ni asilimia kubwa sana kadhb al-ghayb, ni kuwa na jambo hupati kulitoa, unapambana nayo kwa hupati kujiliwaza, ukampa mtu mwenye amana ushauri wako, unabeba mzigo mkubwa na mwisho inakuathiri. Wakati wa nyuma watu walikuwa matokeo yote huwa wanaandika, lakini sasa hivi kalamu inafanya kazi kwa baadhi ya vitu, lakini mengi sana sisi hatuandiki. Alijaribu maskini Sheikh Sharifi kutoka Aljazair huku, ikawa kenda Pemba, kangia Pemba, na ajabu sana, mimi nilikuwa simjui huyu bwana, lakini subhanallah, mambo yake yote alikuwa sijui nani kamwambia, mpaka alifika kwangu mimi. Mambo akija kwa Dar es Salaam kwa nafika kwangu, safiri nafika kwangu, na aliwahi kuandika tarehe, muda, mambo yote alikuwa na yaona katika istikama, baadhi ya mambo. Na wajua hao wengine waandishi wa kutoka Oman wakati wa nyuma kidogo walikuwa na kuja kuchukua tarehe za huku mpaka Wanakuja kutaka kwangu ile nini, baadhi ya mambo kuhusu habari ya tarehe. Naelezea mambo ya mizani vile vile, hatujatoka nje, sijikadhani mtu kama tunatoka nje, bado tuko. Wasamaa rafaaha wa wadaa almizan alla tatghaw fi almizan wa aqimu alwazna bilqist wala tukhziru almizan. Bado tunaendelea katika mizani, na jambo hili ni ukasoro mkubwa sana kutokuandika, kwa sababu tarehe kwanza ni adabu kwa watu wenye vituko maisha yao na watu wanastafidi, na heshima kwa watu wanayofanya ikhlasi. Itakuwa maandishi ile, na laiti kama wakati inaruhusu, nikakupeni mifano ya maandishi. Watu wengi wataalamu, lakini wataalamu waliokuwa kazama katika ilmu hiyo basi wanajua hili swala, na katika umoja wetu walitimilia, lakini watu hawaelewi, wako tu maskini hivi hivi tu kwenda, hawafahamu kitu. Waliwahi kutimilia kitu kidogo tu, watu melala sana. Lakini mie alhamdulillah namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, si kwamba maana yake uhudari wangu au elimu nilionayo na niajue, ma sina kitu chochote. Mimi ni mtu maskini wa ilmu, maskini wa mamko, maskini wa kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala, najiita alfaqir, hamna kitu hiyo. Lakini sasa nitafanyaje? Wanasema Waarabu, in aduma almalih alqabihu malih, kitu kizuri kikiondoka, kile kitu kibaya itakuwa kizuri. Sijui imefahamika. Lakini nikikwambieni nukat zilizokuwa zimepenyezwa ndani ya umoja wa Istiqama utashangaa, lakini tuyaache kama ilivyo, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Hii yote ni katika mizania, tunakosa mizania. Allah subhanahu wa ta'ala katupa umoja wa jumuiya ya Istiqama, lakini tukatoka tukailani tukatokana na vipimo ya mizania, ikawa hatuko huku wala huku. Masail inabakia ile, kwa sababu wazee wetu wamelinda umoja huu na wamelinda kwa kadri ya uwezo wao madhhabi hii mpaka ikatufika sisi. Lakini laiti kama hawakufanya kazi isende tufika sisi hii madhhabi ndio ishapotea zamani, kwa jinsi ilivyokuwa ilikalio na uadui kuanzia tangu dola mpaka raia, na vumbi mpaka sasa hivi, vumbi mpaka sasa hivi ipo. Waislamu wenzetu, Waislamu hasa wengine utakuta lakini anaukalia hii, wanaukalia waadui sana, na watu hawaelewi, hawafahamu kwa nini. Sasa kwa sababu gani? Nataka sababu hana. Ukija kumhoji hana sababu hata moja, hata moja hana sababu. Na pamoja na haya hawezi wakakaa pahali pamoja wakasema kwenye munadhara au nini, atakimbia tu, guarantee atakimbia. Labda mfate mtu mjinga mjinga akamwonea akaila, na huyu mjinga naye vile vile naye ana japo ikawa hana kitu, lakini atajitetea. Kwa hivyo hikma ni muhimu sana, lakini tahadhari kumpa mtu asiyestahili hikma, na tahadhari kumnyima mtu ambaye anastahili Anastahiki hiyo hikma. Yote njia mbili, ufanye mizania. Na maradhi mengi inasababishwa na huzn, gham. Gham ni kitu kibaya sana, maana gham ni uchungu wa kitu. Kuna watu wawili hawa, hii mada ni refu, lakini naeleza ni fupi tu, kwa ufupi tu, ili wapate mtu kufahamu. Kuna watu wawili hawa wako hatarini sana. Mtu wa kwanza kabisa ni yule ambaye anayekula matunda mazuri katika muono wake, baada ya muda ikawa ni sumu kwake. Huyu moja. Na huyu anakula dawa ambaye ina uchungu, baadaye ikawa ni uzima kwake. Inafahamika? Yule anayekula mazuri kwa muono wake kujiliwaza ni yule ambayo anapenda sana kumtupia mtu mwenye ikhlasi akampaka matope. Huyu ni hatari sana hata kwa maradhi, kwa sababu kuna makosa wakati mwingine mtu akifanya, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwekea mpaka kufa, mpaka kuondoka. Na madhambi mengine Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kupatiza hapa hapa, kutia adabu hapa hapa. Kitu cha kwanza kabisa, watupa wazee wawili, watupa wazee wawili, wazee wawili. Tahadhari sana hao wenye wazee, baada wazee wao wako hai, watahadhari sana. Na wengine ambao wazee wao washakufa vile vile watahadhari, vile vile watahadhari, wazee wao washakufa watahadhari sana. Fahamu, wawe na hadhar hao wazee wake waliokufa, atahadhar sana nao, ni hatari wazee. Wazee hatari katika uhai wao na kufa kwao. Neema kubwa katika uhai na neema kubwa katika kufa wao. Kwa hivyo ikiwa katika uhai, wakhdha lahuma janaha dhulli min arrahma, katika uhai, na katika kufa waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Huwezi kuepuka hata siku moja, lazima uwe na mizania katika uhai kwao na kufa kwao. Katika kufa kwao, ikiwa umewakosea, jitahidi sana tau yao kuilinda, kama upande wa baba ami, upande wa mama makhalo, watazame sana hawa, kwa sababu ushaondoka, ushawakosea, ushaondoka. Sasa kazi kubwa sana hapa. Kitu cha kwanza kabisa. Kitu cha pili, dua, ombee dua. Kama Sheikh Salmi asema katika Johar, Wa da'watu alwalidi fahdharuha amdha min as-sayfi yuqaddiruha wa da'watu al-ummi takunu asra'a ijabatan fahdharan waqa ad-du'a wa in yakun qad aqa hatta mata waliduhu fa amruhu qad fata lakinahu yastaghfiru ar-rahmana wa yandimanna billadhi qad kana wa yustahabbu an yabirra khalatahu au ammahu liyuslihanna halatahu. Abiati hizi nilizozisoma sasa hivi, laiti kama tunataka kutia sharha, basi ni darsa, si siku moja wala si mbili wala si tatu, katika Jawhar Nidham. Watu Jawhar Nidham wanakaa wanasoma, lakini Jawhar Nidham si mchezo, ni muujiza, ni muujiza. Kwa hivyo tukirejea sisi kwenye ghaidh ni kitu kinaumiza sana, kinaumiza sana na inasababisha ugonjwa namna kwa namna katika mwili wa binadamu. Na jitahidi sana mambo haya ajipushe, jitahidi sana mambo haya apukane naye. Lakini mtu peke yake hawezi, lazima mambo kama haya yaende kwa jamii, wasaidiane. Shafahamika, inabidi wasaidiane, hiyo inakwenda kwenye jamii, wasaidiane katika kuondoa matatizo haya. Na kama tulivyosema, tukirejea kwa waandishi wa zamani, alikuwepo kinyozi moja, ni hodari wa zamani, unajua wanang'oa meno, watibu meno na nini, na kikapu chake, sababu yeye ndio kasomea mambo yale. Hakuna haya mambo ya mahospitali na nini na nini, na kikapu chake na madawa pale na nini, anapita. Na watu wengine wenye jicho ni hiyo, watu wengine vinyozi, ana vitu vyake pale, anapita mitaani huku. Sasa kuna kinyozi mmoja hodari sana, akamwita, akaitwa na mfalme wenye kumnyoa. Basi akaja pale anatetemeka maskini, ndio kumnyoa mfalme. Fika pale, unajua mambo ya kizamani tofauti na sasa. Akaambia, wewe utakuwa kinyozi wangu na nitakupa kitu, maanake kama vile mshahara, lakini hapana kufanya tena kazi pale pengine. Unakubali? Akaambia nakubali. Vipi asikubali? Mtu anahangaika na maisha, mfalme aje kwambia maneno kama haya, Sheikh, vipi?
Alfaizina au min alfaizina.
Akaambia, lakini na shurti, usije katoa siri yangu. Ukija ukitoa siri yangu, anajua hii kitu nilichonacho mimi, unafahamu, hajui mtu, na ikija nikisikia nje, basi nitajua kama ni wewe tu, na hukumu yako ni kufa. Na wafalme majabar zamani, sio kama leo. Akaambia inshallah namkubali mimi, kwanza mimi bwana siri sitoi kabisa. Akaambia haya, tuzetu. Fika mahali alipofika, kavua kilemba chake cha ufalme ile na nini kila kitu, ikatoka kama pembe kaota, jipu inafanana na pembe. Yule mfalme. Sasa mfalme anaona aibu kuidhihirisha ile kitu. Kila moja na tabia yake.
Wengine wanakuwa mpaka leo, kuna wengine wana maradhi anaona aibu kutaja maradhi yake. Basi akaambia, unaona hii kitu? Akaambia naam. Akaambia, nataka hii siri usije kaitoa. Akaambia, Maulana, inshallah hakuna tatizo. Afanya kazi. Basi yule kakaa, kila kikaa fikiri kisa kile, na ashatoa ahadi pale kwamba hatatoa ile siri. Basi anaumia kutokueleza ile, anaumia. Na mtu yoyote akiwa na jambo lina mghasi, hata kati ya mtu na mkewe, kwa mtu na watoto wake, kati ya mtu na ndugu zake, kati ya mtu na jamii yake, kija kitokea kitu, kuna fahamu ya ikhtilafu fulani na nini, ikawa hana mahala pa kukimbilia, anaumia, anaumia sana. Na inaweza katoka maradhi na mtu mtaalamu afanye kila njia, lakini hili swala alitoe. Na ikiwa atakaa tu anavumilia siku zote,
Ataathirika.
ataathirika sana. Lakini sasa mambo kama haya hawezi kujua isipokuwa wataalamu ya mambo haya. Basi yule bwana hakuna njia isipokuwa ende zake mahala pashimo, porini, kichaka. Yule kinyozi. Basi alipokwenda pale, ikawa na ya shimo pale, akatazama hakuna watu, hakuna mtu yoyote. Basi akapiga kelele pale, almalik fihi qarn, falme ana pembe, falme ana pembe, pembe ndani ya kile kisima, ndani ya ile shimo. Halafu akaona kama, lakini
Kana kwamba kashatoa hukumu yake.
bado tofauti. Mtu shabab kienda ukapewa mtoto ambayo na khilafu, au ukienda ukafanya pahala anavyojua yeye, ni tofauti, tofauti si tofauti. Lakini mpaka kakaa kila kikaa, baada ya muda ikamujia ile kitu anakwenda nayo. Lakini alhasil ile habari ikatoka. Ilipotoka habari, mfalme akapata habari, akamwita. Alipomwita akamwambia, je, sijakwambia mimi usije katoa siri? Mbona hii siri imeanza kutokeza na hakuna mtu aliyetoa isipokuwa wewe. Nataka uniambie ukweli. Akamueleza ile ukweli yenyewe, na yule inaonyesha kama ni mtaalamu, anaambia, ya Maulana, mi imenizidi, maanake nistahimili sijui miaka mingapi, lakini sijaweza nikafanya hivyo. Basi sijui habari hii ilipatikana wapi, na mimi nilifanya mambo kama haya, ni siri kama ilivyokuwa wewe umenipa mimi siri. Akaambia basi afautu anka, afautu anka, nikusamehe, hapana nini. Akaendelea na hiyo kazi. Na gham ni kitu kibaya sana, itakuwa unapoteza malengo, mizania umeitupa. Shafahamika vizuri ha?
Naam. Sheikh, mfalme huyu ni Dhulqarnaini.
La sio, la sio.
Si?
Dhulqarnain hana pembe Sheikh. Dhulqarnain ni malik salih, malik ambayo tukitaja liwahi mimi ili swala katika Surat al-Kahf Dhulqarnain, Alharamain kule tulifungua darsa hii refu sana kuhusu habari Dhulqarnain. Na kwa hivyo wa fi alwaqti almunasib, wakati iliyokuwa munasib, nyakti zina mnasaba yake, na alkalima almunasiba, kalima neno iliyokuwa munasib, lazima kila mahala uiweke pahala pake. Nyakti almunasib uitimilie, maneno almunasib uitimilie, lakini lazima pawe na khita ya minazia, mizania. Falladhi yazinu af'alahu wa aqwalahu bimizani al-akhirah, yoyote mwenye.